Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, wapenzi watazamaji wa Mulhim TV, leo katika kipindi cha kupendo cha mwanamke katika Uislamu nimewaandalia ni mada isemayo an-nikah, bimaana ndoa. Je, ni ipi ndoa? Ungana nami mtangazaji wako Ukhty Sada binti Jumanne, nikiwa ni mwingi wa kuhabarisha an-nikah bimaana ndoa. Wa huwa min sunani mursalin, ndoa ni sunna katika mitume. Wa fi hadithi, katika hadithi qala sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, ya ma'shara shabab, enyi kundi la vijana, man istata'a minkum ba'ata falyatazawwaj, yule mwenye kuweza kuoa miongoni mwenu basi aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kuoa kwake ni kinga yake. Wa ahsanu alfarji, na ni kinga ya tupu yake. Wa man lam yastati fa alayhi bisawmi, na yule ambaye hana uwezo wa kuoa basi afunge. Fa innahu lahu wija'u, kwani kufunga kwake ni kinga yake. Muttafaqun alayhi. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, tunkahu mar'at li arba'a, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Awal, ya kwanza, limaliha, mali yake, walhasabiha, ukoo wake, waljamaliha, uzuri wake, walidiniha, na dini yake. Fafdhal bidhati din, mchague mwanamke mwenye dini. Tarbati yadak, ili upate kubarikiwa mikono yako. Muttafaqun alayhi. Wayambaghi an yataghayyala dhata dinihi alhasab, inamtakikana mwanamume amchague mwanamke mwenye dini. Walwadud alwalud alhasib, mwenye mapenzi, mwenye kizazi na mwenye hadhi. Wa idha waqa'a fi qalbihi imra'at khitbat falahu, na inamtakikana ama inapendezesha zaidi pindi mwanamume akitaka kwenda kumuoa mtu ama kwenda kumposa mtu au kumposa mwanamke, inamtakikana mwanaume huyo aangalie vitu gani ambavyo vinavyomvutia kwa binti yule. Wala yahillu lirajul an yakhtuba ala khutbati akhihi almuslim, na haimtakikani mwanamume aende kuposa pale alipoposa mwenzake, hatta ya'dhana au yutrak, mpaka aidhinishe au aache, ndio inaruhusiwa mwanamume kwenda kutoa posa. Wala yajuzu at-ta'rid bi khutbati mu'taddati mutrak, na wala haijuzu mwanamume kumposa mwanamke au kuambatanisha posa kwa mwanamke ambaye aliyekaa eda moja. Wayajuzu at-ta'rid fi khitbati baini bimautihi au ghairiha, na inajuzu mwanamume kumfumbia mafumbo mwanamke ambaye anataka kwenda kumposa au kumwacha talaka ya kutengana au mengineyo. Wa qawluhu ta'ala fi kitabil karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim wala junaha alaykum fima arradtum bihi min khitbati nisa. Surat al-Baqara aya 295. Wala junaha alaykum fima arradtum bihi min khitbati nisa, si vibaya kwenu nyinyi kuwafumbia mafumbo wanawake kwenda kuwaposa. Wa sifati at-ta'rid an yaqul, Na sifa za kumwekea mwanamke kumfumbia mafumbo, inni fi mithliki la raghib, kwa wanawake ambaye unayempenda, au la tufawitni nafsik, usinikoseshe mimi nafsi yangu, wanauhiha na mengineyo. Natumai umepata kujifunza vitu vingi kuhusiana na mada hii. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.